Ana man ana, as-samaa'u taqul subhana alladhi rafa'ani bila amadin. Ana man ana, wal ardu taqul subhana man basatani bila ma'in. Ana man ana, wal 'abdu at-taqi yaqul subhana man ra'ani fi duja al-layli a'budu Allaha wan-nasu niyam. Wal-mudhnibu al-'asi yaqul subhana man ra'ani fi duja al-layl u'sihi fasatarani wa lam yufdih li amama a'yuni an-nas. Thumma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Watukufu Islam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenaamsha kwa afya njema. Mwenyezi Mungu ambaye na nyinyi pia insha Allah amewaamsha kwa afya hiyo hiyo. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Rehma na amani zimshukie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa mtumishi wa watu. Ilikuwa hutofautishi, ukija ukiuona masahaba na mtume lazima uulize huyo Muhammad yuko wapi, pamoja na ali zake, na walikuwa hivyo hivyo na masahaba zake na wote waliomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufika hapa tulipofika. Watukufu wa Islam, mazungumzo yangu yamo katika aya au katika sura Al-Ma'arij. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Aya hii itafasiriwa ni hadithi aliyopokea Abu Huraira, na nitaimalizia kwa hadithi al-Qudsi, iwe itakuwa ndio khutba ya pili kwenye hadithi al-Qudsi. Innal insana khuliqa halua. Kawaida ya mwanadamu akikosa lazima ababaike na malalamiko mengi kumpelekea kwa Mwenyezi Mungu, na inafikia kusema kwamba labda Mwenyezi Mungu ana watu wake, ana marafiki zake, ana watu anaowapenda. Mbona yeye hana gari? Mbona yeye hana nyumba? Lakini kuna watu wana magari, wana kazi nzuri, wana nyumba. Innal insana khuliqa halua. Akiwa hana lazima ababaike, na atababaika kwamba Mungu hakumpendelea. Idha massahu sharru jazua, akipatwa ni shari atababaika sana kwamba yeye ni yeye tu, juhudi zote anazozifanya hakuna lolote. Lakini kuna watu hao wa idha massahu alkhairu manua, lakini akibadilishiwa ni Mwenyezi Mungu akapewa anasahau. Ukishapewa lazima utoe, na ndiyo kawaida. Ulikuwa huna unalalamika, umepewa umeambiwa kwamba utoe.
Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Wanadamu akipata amepata kwa ujanja wake, na akikosa ni Mungu ndiye amemkosesha. Sivyo ndugu zangu, hizi mali tulizo nazo, utawala ulionao, hivi vyote ni dhamana wewe umepewa ni Mwenyezi Mungu, amekuwakilisha uwape wale ambao Mungu hakuwapa. Si kwamba Mungu hawezi kuwapa watu wote, anaweza akaupa umma wote, bali dunia nzima, kila mtu anachokitaka, na wala lisimpunguzie kwa Mungu chochote lolote. Na anaweza akawanyima wote akawapa baadhi pia. Si kwamba wale aliowapa akawapenda, ni mtihani. Nisikilizeni ndugu zangu, katika hutuba hii ya kwanza nitakwenda na watu watatu ambao arada Allahu an yabtaliyahum. Watu watatu hawa, mmoja ni Abrasa, na wa pili ni Aqraa, na watatu ni A'ma. Hawa watu wamezaliwa wakiwa ni wazima na afya njema, mmoja akiwa ni mzima wa kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akawateremshia mitihani kutaka kuwajua watanikumbuka. Abrasa ni mtu aliye na ngozi yenye na ukoma, ngozi imesinyaa kiasi akikupitia bali wewe unamkimbia kwa kuogopa kuambukizwa. Aqraa ni mtu ambaye ana ugonjwa wa nywele, nywele zake hazioti, zinaota moja moja, na ngozi ya kichwa nayo imesinyaa hivyo hivyo. Ama maarufu ni mtu kipofu. Watu watatu hawa Mungu kawapa mtihani huo. Walipewa mtihani kiasi yule Abrasa tangu anapata akisimama anaomba mpaka hapati, watu wanamnyanyapaa kwa hali yake ilivyo. Hali imeendelea hivyo, ikawa sasa analia na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hali hii si unaniona nayo mpaka lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Abu Huraira ndiyo inazungumza maneno haya, wal hadithu sahih. Mwenyezi Mungu kilio chao au kilio cha mmoja kakisikia, bali kilio chao, vilio vyao akavisikia, akamtuma malaika, na aghlabia aliyekuwa akitumwa mara kwa mara kwa mitume na hata kwa wasiokuwa mitume alikuwa ni Jibril. Ndiye ana uwezo wa kujibadilisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu anavyotaka. Akatumwa Jibril kumwendea huyu mtu wa kwanza ambaye ni Abrasa. Jibril ametumwa kwa sura nzuri, sura ya sheikh, amevaa nguo nzuri, nguo za kishekhe, kiasi ukimuona unajua huyu ni shekhe, na huyu hapana shaka akiniombea Mungu dua yake itajibiwa. Wakati mwingine ni kazi za mashekhe kuombea watu Mungu, wala msione shida, lakini nyinyi mnaoombewa tu ni insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Wanao uwezo kwa sababu wamemjua Mungu, wanaweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata nyinyi mnaweza, lakini kuna kuzidiana. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, kama mitume wanazidiana vyeo, sisi wanadamu ukizidiwa mfuate shekhe, mwambie niombee Mungu, na akikuombea Mungu una haki ya kumpa kile ambacho atakuambia. Anamwambia, mbona umesimama hapa na ngozi ndiyo kama hivyo? Anaambia, ndugu yangu, hili jambo ninakwenda mwaka wa tatu sasa mimi, na kuona kwa ulivyo wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu mwema, niombee Mungu matatizo haya yaishe. Akamwombea Mungu, ngozi muda ule ule ikarudi. Ni malaika, dua ya malaika inafahamika. Amemaliza kumwombea Mungu, anamuuliza, umetosheka? Nimetosheka.
Anaondoka, anamwambia unaondokaje? Unaniachaje sasa kwa matatizo niliyokuwa nayo ndani ya miaka zaidi ya 4, leo moja yametatuka. Hapana shaka na kuamini ni mja mwema. Sasa unasemaje? Nataka mali. Mali gani unayotaka? Asema mimi nataka ngamia. Akamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, fa'ata naqatan usaraa, ngamia wa aina hii ni aghalabia mara chache kukosekana katika mazizi ya Waarabu, lakini akapelekewa yeye, akapelekewa ngamia huyo aliyemnunua akapata baraka, akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki katika ngamia huyu na mali zako, inshallah utatajika. Taban, ngamia akazaa ngamia, akawa ni mtu pale mjini anatajika, na watu pia wamesahau kwamba kulikuwa na mtu ana ugonjwa wa ngozi, watu wanamkimbia. Akawa sasa yeye ndiyo bosi. Ukimtaka utaambiwa bosi amepumzika, utaambiwa bosi kasafiri, utaambiwa bosi ana kikao. Na hivi ndivyo kawaida ya wenzetu walionazo, hasa kama si mtu mwenye biashara kama hii. Akapewa ngamia, ngamia wakawa wanazaana kisawasawa. Akasogea mbele kwa yule ambaye ana ugonjwa wa nywele ambazo hazioti, naye pia hali ni kama hiyo hiyo. Bwana wewe ni vipi? Asema ni hivyo unavyoniona, Mwenyezi Mungu amenipa mtihani huu. Sasa hivi mpaka pesa ya kula sina, natamani niombee kwa Mwenyezi Mungu nipate nywele nzuri, nipate hali nzuri, na mimi nitajike. Akamwombea Mwenyezi Mungu akapata nywele nzuri. Anataka kuondoka, anambia unaniachaje? Jambo ambalo nimekaa nalo ndani ya miaka 4, leo hii ndani ya dakika 20 au 30 limeniondokea. Hapana shaka wewe ni mtu mwema, niombea Mungu nipate mali. Mali gani unataka? Asema mimi nataka niwe mfugaji wa ng'ombe. Akapewa ng'ombe, ng'ombe kwa maana ya ng'ombe. Akawa na yeye anatajika katika mji ule. Akamwendea kipofu, bwana wewe mbona uko hapa? Anauliza, kwani wewe unaniuliza ni nani? Asema mimi ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wewe masema hali ni hii, hata natamani nikuone na mimi angalau nisipate riziki, lakini watu wanaopita niwaone kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Nikiwa na shida niende nikagonge kwa fulani, niende kwa fulani. Akamwambia Mungu ni malaika. Akaondolewa upofu. Alivyomwangalia akasema, masha Allah, sijapata kuona katika mji wetu huu mtu nadhifu kama wewe na mtu mwenye na kabuli kama wewe. Jambo hili ninalo zaidi ya miaka 4 sasa mimi, lakini kwa kuniombea kwako Mungu dakika 10 15 hili jambo limenitoka. Hapana shaka usiniache, usiniache. Mimi napenda sana maliza, napenda sana mbuzi na makondoo, niwe mfugaji. Akamwombea Mungu akapata mbuzi na makondoo. Fa antaja min hadha albair wa antaja min hadha albaqara wa antaja min hadha alghanam. Wakawa ni matajiri mabwana wale kupita kiasi. Huyu anangamia, lakini licha ya ngamia tu na watumwa ambao wanasimamia ngamia. Huyu naye akawa ana ng'ombe, si ng'ombe tu, na watumishi wanaosimamia ng'ombe. Lakini na huyu kipofu akawa ana mbuzi, mbuzi ambazo hapana shaka zinahitaji kusimamiwa ni watu wengine. Huwezi ukawa bosi ikawa sekta zote hapo ofisini ni wewe, hapana. Akawa ana watumwa, ana ngamia, ana farasi, ana ng'ombe, kila mmoja za kutosha, kiasi ambacho sasa si maskini tena. Ana mali ambazo hakuwa nazo. Ndugu zangu, mali zina kawaida kama tatu au mbili. Mali ima unaweza ukairithi kwa wazazi wako. Wazazi wako ni matajiri, wakakurithisha ukazikuta mali zile. Na kuna mtu anabahatika tu kwa kazi yake nzuri na biashara zake akawa ni tajiri. Lakini kuna mtu analala maskini akaamka maskini, akaamka tajiri siku tu akaokota jiwe au akaokota zaidi ya jiwe, Akawa ni mtu sasa na yeye ni boss. Dakika tu shekhi wangu, aliyekupa mali hizi amekuwakilisha, uangalie na hawa ambao wamekosa. Mtume anasema hivi katika hadithi al-Qudsi, almalu mali walfuqarau iyali walaghniyau wukalau ala mali man bakhila bimali ala iyali udkhiluhu an-nara wala ubali. Hii ni hadithi al-Quds. Anasema mali ni mali zangu, hawa mafakiri hawa ni wanangu, mafakiri wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Wal aghniyau ukalau ala mali, hawa matajiri nimewapa mali waniwakilishe kwa mafakiri wangu ambao ni wanangu. Man bakhila bimali ala iyali, yule atakayewanyanyasa wanangu kwa mali niliyompa, udkhilhu nara wala ubali, nitamtia motoni sijali. Inna rabbaka labil mirsad, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Muogopeni Mwenyezi Mungu mliopewa riziki ya kuzidi, si kwa ujanja wenu ndugu zangu. Siku zote watu wanakumbushana, ukimuona mwenzako ana hali mbaya, uwezo wa kumsaidia msaidie. Unaamka nyumbani kwako, unawasha gari unakwenda, bahati mbaya unarudi mchana unamkuta mtu amechoka, yuko getini kando kando ya goti, midomo imemkauka. Kitu cha kwanza unamuuliza mlinzi, huyu anafanya nini hapa? Mwizi nini huyu? Muulize kilichomkalisha pale ni nini? Wewe nimepa kazi ya kulinda, anasimama hapo kwa ajili gani? Hao ndio wezi wenyewe hawa, midomo imekauka. Muulize una nini? Sivyo hivyo. Umewakilishwa ni Mwenyezi Mungu kwa hizi mali, ili si uwasaidie wote, kile unayemuona ana haki ya kusaidiwa msaidie. Man bakhila bimali ala iyali, atakayefanya ubakhili kwa wanangu kwa mali ambazo nimemwakilisha aniwakilishe, udhiquhu nara wala ubali, nitamtia motoni sijali. Ndugu zangu, sisi tuna jambo hapa msikitini. Kuna watu wawili au watatu tu wanaweza akalimaliza hili jambo. Tunaona aibu sasa kuwa kila ukisimama uzungumzie jambo hilo. Hivi ni kweli mahala panaposwali watu 3,000 4,000 linaweza likatangaza jambo la Mungu afanyiwe Mungu ndani ya miezi mitatu? Inaingia akilini? Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Hivi ndivyo mwanadamu akiwa hana Mungu ana makosa sana, maana hakumpa, lakini akipata, wallahi yeye hajui kwamba kapata kwa uwezo wa Mungu, kapata kwa ujanja wake, kwa digiria alizonazo, kwa uwaziri alionao, kwa cheo chochote. Jamani, cheo hiki ni Mungu ndiye aliyetoa. Mkifuatilia, kuna watu wamepewa vyeo vya ngazi za juu ndani za nchi zao, wala hawakulifikiria kabisa. Nyinyi wenyewe mnajua, hakuna haja ya kuambiana. Mtu kalala wala hana habari kabisa kwamba angekuwa waziri, ghafla tunaambiwa umechaguliwa fulani, sio yeye. Si kwamba yeye kapendwa, hapana, amepewa mtihani ni Mwenyezi Mungu. Kama hawa watu watatu ambao walikuwa ni wagonjwa, Mungu akawaondolea mtihani. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mwenyezi Mungu yuko katika ulinzi mkali sana kukuangalia wewe, nini utafanya kwa alichokupa katika utajiri, alichokupa katika nguvu, alichokupa katika elimu. Mambo haya ukienda sawa sawa, jua kwamba aliyekupa wakati wowote anaweza akakunyang'anya. Tuweni makini na mali, tuweni makini na nguvu zetu, tuweni makini na elimu zetu ambazo Mungu ametupa. Tusiwe kwamba tumepata ni kwa ujanja wetu na mwingine yote hapa. Aliye maskini ni mtoto wa Mungu na wewe tajiri ni mtoto wa Mungu. Ukiwakilishwa haki ya mtu uifikishe, usipoifikisha udhikuhu nara wala ubali, utatiwa motoni ni Mwenyezi Mungu na wala Mwenyezi Mungu hatojali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Fayaqulu rabbi ahanan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu au kama qala ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ndugu zangu, watu watatu hawa Mwenyezi Mungu aliowajalia kutoka kwenye na ugonjwa mpaka umaskini mpaka utajiri. Wasikilize vizuri watu watatu hawa majibu wanayomrudishia Mwenyezi Mungu baada ya kupata. Kateremshwa tena Jibril, si kwa sura ya shekhe, ni kwa sura ya mtu mwenye ugonjwa wa ngozi, afadhali wa yule wa kwanza. Mwenyezi Mungu anambia nenda kwa waja wangu wale. Sasa hivi nenda kwa sura ambayo ile uliyokuta mara ya kwanza wewe ni mbaya zaidi. Kashuka kwa Al-Abrasa mwenye ugonjwa wa ngozi. Akishuka hivyo yeye Jibrili ya kwake ni mbaya zaidi. Bwana mkubwa amekaa kwenye na kiti chake, watumishi wamemzunguka. Bwana yule anakuja mwenye na hali mbaya kama ile. Mabwana anataka kumuona bosi. Kila mmoja akimwangalia, nani atakayemwambia bosi kuna mtu kama huyu anamhitaji? Kila mmoja amekataa. Kila mmoja amekataa kumpeleka kwa bosi kwa sura kama hii. Kwa mfano mtu ana corona alafu anamwambia ataka muone Sheikh Musa. Na kipimo kimeonyesha nayo. Si unamtakia matatizo. Kila mmoja katika watumishi asema hapana. Mmoja akajitolea mwanga, potolea mbali nikifukuzwa kazini. Huyu ni binadamu kama sisi. Nampeleka kwa bosi mimi. Kampeleka kwa bosi. Kwa bosi kasimama kama pale hapo. Shida mzee, unaniona hali niliyo mimi. Watu hata kunisemea salamu hawanipi salamu. Ugonjwa ndio kama huu nilionao. Sasa nataraji mimi ni msafiri, nipatie ngamia ambaye nitampanda aniendelee safari, kwa sababu hali hii na kutembea siwezi. Anaambia mji mzima huu kuona tajiri ili hapa. Huko ulikotoka hakuna matajiri zaidi ya mimi. Alafu hivyo ulivyo, katafute mtu wa kukupa, sio mimi. Wale kuambia hapa mimi natoa sadaka ni nani? Tena ngamia, tena ambaye atakufilisha safari yako. Yaani upange safari yako, usipange maelekezo mazuri, uishie ni safari njiani uje uombe. Kwa majibu hayo unasemaje? Anamwambia lakini bosi, mwaka juzi nilipita nikamkuta mtu maeneo haya kama wewe na sura kama hiyo na ngozi kama hii ndio nayo mimi. Asema unanitania, unanifananisha. Mimi naweza kuwa kama wewe. Tena kwa sura hii mwambie naondoke. Akaondoka ngamia asipewe. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhair manua. Alivyokuwa ana aliombewa Mungu, kumbukeni. Leo kafuatwa ni mtu wa sura kama ile ile, asema unanifananisha. Sikuwahi kuugua ugonjwa wa ngozi tangu nizaliwe ni babangu na mamangu. Hizi mali hizi sio kama nimezipata juu juu, wazazi wangu nimewakuta nazo mali hizi. Anaondoka Jibril kwa sura yake ile, hakupewa ngamia. Anahamia kwa mtu mwenye ugonjwa wa nywele, anamwambia hivyo hivyo, nimekuja ewe mja Mwenyezi Mungu, nistiri, sina kumuomba zaidi ya wewe. Baada ya kumuomba Mungu, safari imenikatikia, nipatie ng'ombe mmoja angalau nitauza hapo mnadani niendelee na safari yangu. Anamwambia huu mji mzima hukuona sehemu ya kuja ila hapa, na matajiri umepita kwa matajiri wangapi mpaka kufikia hapa? Usilete utani na matajiri. Mimi nimepata shida sana kuzipata hizi mali, wazazi wangu wamepata shida sana mali hizi kuzipata, nimehangaika sana mimi kupata mali hizi. Lakini mbona nakumbuka miaka mitatu iliyopita nilikuta mtu kwa masura hiyo ya kwako ana ugonjwa wa nywele, watu wamemsahau. Akaniambia nimuombee, nikamuombea. Akaniambia unaniachaje? Kwani unataka nini? Nikamwambia nataka ng'ombe. Ukapata ng'ombe. Nadhani ni kama unasema unafananisha mafananisho kwa sababu ya njaa yako unafananisha mtu ambaye siye. Mimi kwanza tangu nimezaliwa na wazazi wangu sikuzaliwa hivyo hivyo unavyodhania. Nimezaliwa sawa sawa kabisa. Na hizi mali mimi nimesoma. Mimi nina PhD. Huo uchumi mimi ndio ninaupanga. Uje uniambie unataka mbuzi tu, unataka ng'ombe tu uondoke.
Safari umekosea. Haya, naondoka. Anaondoka mpaka anafika kwa mlemavu wa macho. Sasa hivi anaona, alivyomuona tu, mwambie pisheni, pisheni haraka, mtu aje hapa, mleteni. Akampisha, akamwambia kaa hapa kwenye na kiti changu. Akamwambia hapana haja bwana, nasema kaa kwenye na kiti changu. Akakalishwa kwenye na kiti. Haya, shida? Asema mimi bwana ni mlemavu wa macho kama hivyo unavyoniona, sina hata yule dalili yule wa kunishikia fimbo, na ni msafiri, nimeishiwa, sina cha kutoa, sina cha kutoa, sina chakula, nipate angalau mbuzi mmoja nikauze niendelee na safari yangu. Amwambia marhaban, wewe sio kupewa mbuzi mmoja, nisikilize mimi, kabla ya mali hizi unazoziona nilikuwa kipofu zaidi ya miaka 4. Alipita mtu shekhe nadhifu kweli kweli, nikamlilia hali yangu, akanikubalia, akaniombea Mungu, upofu ukaondoka. Nikamwambia nataka niwe mchungaji wa ng'ombe, sio mchungaji wa kanisa, mchungaji wa mbuzi. Nikapata mali, kwa maana ya mali ndizo hizi unazoziona. Mtu kama wewe kwangu mimi hupewi mbuzi moja. Fanya tansif, nusu ya mali chukua na nusu ya mali niachie, na ikiwezekana chukua zote, utaniombea, nitaombewa tena Mungu, Mwenyezi Mungu, nitamwomba Mungu anipatie kama hizo zilizokuwa nazo. Anambia asante, mimi ndio niliyokuja wakati ule, wewe ni kipofu. Kwa sura ile ya yule mtu mchafu akajibadilisha pale pale. Jibril, unanikumbuka? Sema nakukumbuka. Ndio mimi niliyekuja nikaondoa upofu wako. Sasa mimi sina shida na mbuzi wala kwato la mbuzi, nilikuwa nataka niwaangalie tu nyinyi wanadamu mkoje. Wewe umemjua Mungu na kuambia wape salamu ndugu zako, ndani ya miezi miwili haitofika watarudi kama vile vile. Waislamu, mnachokitaka ni nini? Mrudi kama yule, kama wale? Hatufikii hapo. Nahnu umma wusifna bi ulul albab, sisi ni umma tumesifiwa kwamba ni watu wenye na akili. Walibadilishiwa wale mabwana, wakarudishiwa ngozi zao zile zile mbaya, na mifugo ikaondoka mmoja baada ya mmoja, fi dunya wala hum fil akhirati adhabun alim. Ukiwa nacho alafu usitoe, unanipa picha mbaya sana mimi. Tuwaambie nini? Jambo ambalo ni la Mungu, kwa sababu kinachotafutwa hapa, hiyo gari au hiyo ambulance, jamani, ni gari ya Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mtu mgonjwa atataka lift, mtu mzima na afya zake, bana, nipeni hii gari nipeleke Muhimbili lift leo. Hakuna atatokea hiyo. Mnawatibu, mnamnunulia Mwenyezi Mungu na mtume wake chombo cha kuchukulia iyali. Almalu mali walfuqarau iyali walaghniyau wukalau ala mali man bakhila bimali ala iyali udkhilhu an-nara wala ubali. Wakati mwingine haya maisha magumu tunayataka wenyewe, nafasi za kusamehewa na kupewa ni Mwenyezi Mungu tunazo, lakini tumekaza ndugu zangu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.